Nasi sisi zote. Praise the Lord. Wakati mwingine unapotazama ukuu wa Mungu unatoa machozi ukiona vile Mungu anavyofanya. Mambo mengine ni maajabu, kwa sababu mambo mengine mnaomba na mnaona yakitendeka. Kama vile mhubiri wa asubuhi alisema, kama wakati mtumishi wa Mungu wa Abraham alivyokuwa ametumwa na Abraham kutafutia Isaac bibi. Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa naomba, the same time that he was praying, Rebecca akaweza kufika na ombi lake likaweza Mungu kulitimia. Huwa ombi letu kila siku tunapokuja hii madhabahu kama watumishi wa Mungu na wale Mungu pia ameweka mzigo mzito ya kuona watu wakija hapa mbele ya madhabahu wakililia Bwana wakiokoka. Kwa sababu kutumwa huku na ofisi kubwa nikuja nihubiri, nidedicate watoto, nibatize, that I confirm men and women to the women action, to the men fellowship. Na kukosa watu ambao watafika mbinguni inaweza kuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo ombi langu kila siku usiku na mchana, nikiona watu wanakuja mbele ya Mungu na pia wale ambao wamekaa kwa hii kanisa miaka mingi, hiyo ndio ombi langu ya kwamba that people are not comfort until they surrender their life to Jesus. Praise the Lord. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Sidhani hii inakuwa inawekelewa maua sana kama Mother's Day. Naona kama Mother's Day inawekelewa sana. Inakuwa na nguvu zaidi. Lakini hata hii ya leo Father's Day iko na nguvu, si ndivyo? Na wale ambao wako hapa, they are father-in-laws. Is there a father-in-law here? Is there a father-in-law here? Father-in-law wako hapa? Kwa hivyo leo ninapoongea juu ya our readings, eh? Bwana Kihara, naona readings mkuu ameweka. These readings za siku ya leo. From the book of Exodus chapter 18. It's a story of Moses who read, ambaye aliongoza wana wa Israeli na akaweza kuongoza vizuri sana. That is from the book of Exodus chapter 18. Exodus chapter 18. My theme today is about servant leadership. Yaani uongozi ambao si wa kujipiga konde, ni wa unyenyekevu kama utumishi mzuri ambao Mungu anapeana. Ama naongea juu ya uongozi ambao ni uongozi thabiti. All of us, we know the story of Moses from the Sunday school, even at school. Chapter 18 inaongea, inaanza kusema Moses akiwa na bibi yake na watoto wake, kwa sababu alikuwa na kazi. The first thing about leadership is about responsibility. It's about the responsibility. Unapewa jukumu, na tunaona ya kwamba the beginning of the story chapter 18 inatuonyesha vile Moses, how he was workaholic. Unajua workaholic? Workaholic ni kazi. All the time, from morning to the evening, the whole year, the whole month, hakuna wakati wa kupumzika. This man was workaholic, ya kwamba kazi yote, ingawa he was responsible, lakini hakuwa anajua mipaka yake ni gani. Hakuwa anajua afike wapi na elekeza wapi. Ambia, if there is a man next to you, mwambie, be responsible but have boundaries.
Be the responsible and have boundaries. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi, hakuwa na hata even you are a lady, even you. It's good to work hard and to be responsible. Pale unafanya kazi asubuhi unaamka. Wale ambao wanaajiriwa kimwezi wanajua ya kwamba each and every month at the month of September, kama mimi najua ya September nitaenda, I have my leave. Lakini kuna watu wako hapa, they have no any annual leave. Wako kazini kutoka January mpaka lini? Mpaka December. They have no resting day. Na tumshukuru Mungu kwa sababu ya Sunday is only the day they rest. Ambao wako hapa. We thank God because of this day. Na kuna wengine ambao they have no day they rest, they don't come to church. They work from Monday to the next Monday. That Moses alikuwa hivyo. Na hata kazi ikamzidia sana, akaona mimi hii boma langu, hii watoto wangu na bibi yangu, hebu niwatume kwa baba yao wakakae huko. That's what he did. He sent away to their dad. That is to the Jethro. That's what the Bible says. Ni kama kuwafukuza, lakini si kuwafukuza. Ni kama kuwafukuza. Nĩ mwe maisha no maritũhe ũtũme andũ mere thiĩ kwĩ thoguo ĩ. Maũndũ mahũtha mũgeka atĩa? Maũndũ maica mahũtha mũgacoka. In the same way, maũndũ mahũtha rĩ, warora maũndũ mahana rĩ, it's as if you are giving them leave for a duration. I think because of Jethro, the father now in law, aliangalia hii story akasikiza na akaelezewa na msichana wake Zipporah, akamwelezea yale ilitendeka, the whole story of from Egypt, the safari yote na vile Mungu alifanya kazi. And this man was wise enough. Praise the Lord. Today is Father's Day. It's good as a man to be what? To be wise. It's good to be wise. Whatever you are doing. Hakuita wazee. Unajua pengine mnaona kama naongea maneno yangu peke yangu. Chapter 18 verse 2 inasema hivi. After Moses had sent away his wife Zipporah, his father-in-law Jethro received her and her two sons. Verse 5. Jethro, Moses' father-in-law, together with Moses' sons and wife, came to him in the desert where he was camped near the mountain of God. This is very, hii story ya Moses. Moses agĩtũma mũka na ciana kwĩ father-in-law. Nake father-in-law akĩoya mũtumia mwarĩ na ihĩĩ igĩrĩ akĩmacoke. Are we hearing the story? Yeye ndiye mwenyewe ndiye waliwarudisha. Alipoenda hakuenda na vita, hakuenda na ugomvi. Ati mũndũ aremwo nĩ gwatha mũciĩ rĩ, mũndũ ambagĩria mũciĩ atekũhota nĩkĩ? Wamagĩrire gwakwa nĩkĩ? Mnajua ile vita inakuwa, si ndivyo? Mnajua hii mambo inavyoendeka katika vijiji zetu. Jethro hakuwa hivyo. Today's Father's Day. He was a wise man. He was a wise man. Meragwo mahũragwo magĩcokagio na kĩ? Mahũragwo magĩcokagio na mũciĩ. Kwa hivyo alipoenda alimwambia amesikia yote yale Mungu ameyafanya. Hakudeal na Musa mwenyewe. Alikwanza aliongea ukuu na yale Mungu ameshayafanya. Alikuwa mzee mwenye hekima. Haleluya. Mwambie mwenzako kuwa mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara. Rĩrĩa wona maũndũ maritũha ma family, this is about the issue of the family. Akĩmenya thĩna wa Musa kĩmwana gĩkĩ, my son in law, thĩna ti kũmena amenete mũirĩtu wakwa. Haleluya. Praise the Lord. Akĩmenya ti mũirĩtu wakwa ekĩte atĩa, Ti mũirĩtu wakwa menete, ona ci ciana cia mũirĩtu wakwa ndanamacokia nĩ kũmamena kana nĩ kũũta kana kũmanyarara. Kanda rĩ, nĩ kũritũhĩrwo nĩ wĩra. The unit and the system of the governance zilitoka kwa Jethro ambao nataka kuongea. Jethro hakuongea siku ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba Aaron na hata yeye alichinja Jethro kwa sababu pia alikuwa a priest wa Midian. Na wakashangilia wakakula, and the elders, he never spoke even a single word the first day. Even a good leader, he watches things. Hallelujah. Anatazama vitu vizuri and he listens. Praise the Lord. A good leader, a good servant, a good servant. Hakuenda na berereka siku ya kwanza, alitazama mambo na akaweza kuyaelewa na jue ataanzia wapi. Hallelujah. Ajue ataanzia wapi. The Bible clearly says vizuri sana, the following day Musa akaondoka, akaenda akachukua kiti chake cha kawaida, akakalia pale siku yote nzima, alishinda hapo. We don't know it's after how many days. Jethro akamwangalia akasema, unajua pia alikuwa anatetea dota yake. Hallelujah. Praise the Lord. Areragira mwarĩ akiona nĩ ang'aririo na maũndũ maingĩ mũno. Are we together? Akiona mũthuri ũyũ nĩ responsible mwena ũyũ, no mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũreka atĩa? Mwena ũngĩ nĩ ũragwa athuri. Ũgokĩra ũkaruta wĩra mũno, no mũciĩ waku ũkerigwo. Hallelujah. Praise the Lord. Kũrĩ gĩbindi kĩrarĩ kuo ira kĩroko ndĩrathikirie ngaigua, walikuwa wanasema wazee ambao walikuwa wanasema a man and a lady. Wazee ni wangapi wanakuwa na about 5 pairs of shoe? 5 pairs of shoe hata hapa. Ni 3. Ulisikiza hiyo kipindi? Sijui kama ulisikiza. Ikiwa ni socks, yani mambo ya nguo, ni mavazi. Na wakati walikuwa wanaongea kwa akasema ya kwamba arume nĩ meriganĩirwo matiĩririkana. Rĩu Musa arĩririkana rĩ haha gũthiĩ kũgũra nguo? Musa arĩririkana rĩ kũgũra thogithi? Musa arĩririkana kũgũra icio ingĩ rĩ? Nĩmũramenya nĩ irĩkũ? Kategũthinjaga. Hallelujah. Praise the Lord. Athuri meriganagĩrwo ũguo magatinda industry area. Magatinda kũrĩa matindaga makeriganĩrwo. Akiona njamba ĩno nĩ ĩriganĩirwo nĩ gwayo. Na mũciĩ ciana itiramũmenya, ainũkaga anogete, aikarĩra gĩtĩ, no gwĩka atĩa? No gũcũnga. Na marĩa etereirwo thutha ũcio nĩ ma? Hallelujah. Akiona njamba ĩno, mũciĩ nĩ ũgwĩka atĩa? Rĩu nĩ gũcokerio ndĩracokeirio njikare nake hanini maũndũ mahũthahũthe, no gwathiĩ ũguo ngũcokerio permanent. Praise the Lord. Hallelujah. Happy Father's Day. Kwa hivyo Jethro akatazama akaona, for me to save this family, for me to save this young couple, I must have some solution. So can you tell the next person, can you offer a solution? Can you offer? Don't be a complainant. Not only a complainant. Hakuna pahali Jethro alilalamika. Alilalamika. Hakuna pahali alilalamika. Akamwambia, tondũ ndona ndwĩciragia wega rĩ, may I offer this solution? No. Akatazama akaangalia. He offered a permanent solution. In those days, even today, that solution remains up to now. Hallelujah. Athuri maciraga kĩmwe, Gĩkahotana na gĩgatũra generation to generation. Hallelujah. Praise the Lord. Jethro akĩra father in law, akĩra son in law, for you nĩgetha wĩra ũkũhũthĩre gũtindaga ũkĩruta wĩra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Thomithia andũ, teach people, prepare people for leadership. And that is why our church, after every 3 years, we have elections. Hallelujah. And those people are to do the job in the church and responsibilities. Nigetha chairman ndakaruta wĩra e wiki. Na nĩnyonaga chairman witũ na Ngai atũrĩa amũrathimĩte. When we go to LCC anasema hao wafanye hii kazi, hao wafanye kazi. Our church has the best system. We have women action. Wanakaa chini wanaongea mambo yao. Si ya chama ya kanisa yote inaongea mambo yote. Chairman anaweza anguka na mimi naweza anguka, si ndivyo? That system of leadership, servant leadership, ya kuona ya kwamba si mtu mmoja. Alianzia pale the 50s. Chagua watu ambao they are honest, people of integrity. They don't take the dishonest gain. Hakuna kuchukua hongo. Ni watu watiifu, ni watu wazuri. Hata wakati wa election yetu kutakuwa na bylaws za election, na hao watu ndio watachaguliwa. Yule ambaye atakuja, nilikuwa hapa the last time na niliweza kumwasomea vizuri sana. Kwa hivyo naye Jethro akasema wale ambao utachagua ni lazima wawe na mienendo hii, ni lazima wawe na matabia hii, ni lazima wawe wanafanya hii na mambo ambayo ni mambo mazuri. The same is to our church in the month of October and the month of November and the climax the December in our elections at head office. Nataka kusema nini siku ya leo? Wale ambao walichaguliwa ili wafanye kazi, ili waweze kufanya kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Moses. Akaambiwa awachague, awape nguvu that they can judge. Praise the Lord. Kuna watu pia wameketi huku, they don't know their potential. Hallelujah. Praise the Lord. They don't know their potential. There before was Moses alone, sitting in the chair, judging alone, from morning to the evening, alone. Day one, day two, a whole month, maybe a whole year, doing the same job. Walitoka wapi wale wengine ambao walikuwa na judge 50, wale ambao walikuwa na judge 100, wale ambao walikuwa na judge 1000, walitokea wapi? So the leaders were still where? Their leaders were still there. Ni kwa sababu ni mmoja alishikilia kazi, akaona ni yeye mwenyewe na akaona kama hakuna wengine ambao wanaweza fanya kazi. But when the Jethro alipomwelezea, the Bible says aliitikia. He accepted. Unajua mtu anaweza kuambiwa anafanya kazi hata nyumbani, hata kwa ofisi. Kuna watu ambao everywhere even society endaga kwĩyũmbĩrĩra we mwenyewe, nonaga arĩa angĩ matingĩhota, tiga we ũngĩhota, gũtirĩ ũngĩka atĩa, ũngĩhota ũngĩkua. Life must continue. Is it true? Ĩ no nyona andũ amwe meheraga mĩciĩ kagĩra muona ũguo. Haleluya. Ĩ no amenya we ũngĩkua ũkorwo mũciĩ waku nĩguo ũngĩagĩra na ndioiga ũkue. Praise the Lord. I'm speaking this kwa sababu kuna watu wengine wanajiamini wao wenyewe, wanajiamini sana. In their department, they can't give other people. Ni wao waongoze, ni wao wahubiri, ni wao wasome. Ndanathi kanitha wakora mũndũ nĩ chairman, mũndũ nĩ secretary, mũndũ nĩ treasurer. Anafanya hayo yote. He does not believe in others. He believes others are incapable of doing things. He believes he is alone, ambaye ako na intelligent and mature enough to do that job.
That's what Moses believed. Tondũ nĩwe waragĩrio nĩ Ngai, eciragia nowe ũngĩtuithania andũ. No ithe akĩmwĩra no cagũra andũ mena ũũgĩ manoitĩtwo. Ona e hau ũrutaga wĩra, arora andũ angĩ potential they can do the job. If you are not there, who else can do? Praise the Lord. Prepare the leaders to take over. Rĩu Musa akĩgĩa na ihinda rĩa mũka. Praise the Lord. Tondũ erirwo atĩrĩrĩ, Jethro arĩ wa Samueli atĩ we rĩ, handũraga tũndũ tũrĩa aya maremwo rĩ, matwarĩre aya. Aya maremwo rĩ, matwarĩre aya angĩ. We tũndũ tũrĩa ũrĩhandũraga, no tũndũ tũnini, we koragwo wĩra waku na waku na Ngai. Hallelujah. Praise the Lord. That mzee alikuwa very wise, very intelligent. He saved the entire family. He saved his family without a war. Praise the Lord. Sit down in your family. Sit down in your company. Sit down in your institution. Sit down and look at very well. How can you manage it in a better way? Yet you have been managing. Yet it has been profit. Yet you have been doing well and fairly. Can it be done differently and have different result and different outcome? And long run, you say, yes, everybody has done it. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua kuna wengine wanataka kujipendekeza sana. In the Mark chapter 10, we have the story of two brothers ambao walimwendea kwa Yesu. Mmoja akae guoko kwa ũrĩo, ũngĩ akae guoko-inĩ kwa ũmotho. Na ti ũrĩa marĩa akĩperformaga. Kwĩ andũ menderithagĩria oro ũguo, na ti ũrĩa maperformaga. Nĩ arĩa metagwo kimbelembele. Hata huko watu ambao wanajipendekeza and their performance is so low, is so down. At this time that we are coming in the election, it's good to know ũgathurwo ũĩke atĩa. What are your responsibilities? Wa mbere ũrathurwo ũtuithanie maũndũ na kũheana cioneki na maũndũ me mbere. Praise the Lord. As a leader, it's good to have a strong communication skill. If a family, wherever you are, popote ulipo, ili watu waweze kukufahamu na waweze kuelewa vile unavyofanya. Jethro aliweza kuelewa vizuri na Musa kwa sababu alikuwa na skill nzuri za persuasion, na hakuwa anajipendeza, hakuonyesha nia yake kwa mtoto wake. He looked at overall result. Overall result. Yes, he was caring for his daughter and the grandsons. But he was looking the overall result, a permanent result. It shows us, don't be selfish. Praise the Lord. Wherever you are in the office, don't be selfish. Be humble. Usiwe na wewe mwenyewe ndio unajitaka. Don't be selfish like these two boys ambao walikuwa na Yesu. Na kwa hakika wale wengine walipojua walianza kuwa na manunguniko. Don't be selfish. Usiwe unajipenda katika pale ni wewe tu. Wale wengine you don't care about others. Care about the other people as a servant. Ndiposa ile maandiko ilisomwa John chapter 13, Yesu akaosha wanafunzi wake miguu. Na akaambia kwamba nimekuja as a servant, and all of us should be servant. We do the same way. Hakuna kujiona mkubwa. Verse 14 and 15. Verse 14, John 13, verse 14. Now that I, your Lord teacher, have washed your feet, you also should wash one another feet. It's about servanthood. Jethro alikuwa anawaambia kwamba nao, alikuwa anaambia Musa, Wale ambao utawachagua, they will do this role on your behalf. Hutakuwa unazunguka. You'll be the CEO. You'll be the managing director. You'll be the president. But you cannot be everywhere. Andũ mahĩtania makĩhata no ũratuithania cira ũcio. Ng'ombe ciarĩa kwene no ũratuithania cira ũcio. Everybody should have responsibility. Na nyonaga haha nĩho hambĩrĩirio thĩinĩ wa hĩndĩ ĩno, nĩho mambirie ũhoro wa duty allocation na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No thĩna ndwathirire. Nikimalizia chapter 20 of Exodus, it is a permanent solution kwa sababu inasema hivi: then God, he gave the Ten Commandment, because at that time everybody was doing his wish. Hakukuwa na watho, there was no law. When Moses was doing this and other, there was no law. So God looked at it and said, there's no watho, they don't know what they are doing. Unaangalia nini? Mtu ameua na kuja ambia usiue. Umeiba, hakuja ambia usiibe. Mtu amefanya amechukua bibi ya mwingine, hakuja ambia usichukue bibi ya mwingine. It was about consensus. So chapter 20, and now God gave the Ten Commandment. Kwa sababu aliona hata hao walichaguliwa, kazi imefanya nini? Imekuwa kubwa sana. The end result was Jesus. God akaona haya mambo imezidi sana, may I offer a permanent solution? That is Jesus Christ. Jesus is a permanent solution. It's not about Moses. It's not about the Ten Commandment. It's about Jesus now. Kama hiyo kijana amekuja akatubu, today is the day that the Lord has made that we give our life to Jesus. You are there, we mzee, you have not surrendered your life to Jesus. Jesus will give you a permanent solution, even in your marriage, even your home. Atakutengenezea, atanitengenezea. Tusimame. Hebu tusimame. You are there today, ulikuwa unasema leo nikija katika nyumba ya Bwana, ningetaka kukutana na uso wa Bwana kama vile Musa alikuwa anakutana na Mungu na alikuwa anaongea na yeye. He was a God-fearing man. He was a responsible man. He was a listener. He could listen. He was a wise man. He could adhere and he could do that because he was afraid of God. He had a deep relationship with God and he was connected with God. You are there. Na ungesema siku ya leo, I would like to give my life to Jesus, to be connected with God and to be a God-fearing person. You are there. Ungetaka kusurrender your life to Jesus. Are you there? No matter how many years you have come to the church, until you surrender your life to Jesus. No matter how many times you have listened to the message of Christ, the best thing is to hear and to adhere and to come to Jesus. Are you there? Or you are there, you are saying today, I need a new strength in my marriage, a new strength in my life. Kuna mambo ambayo ungesema Mungu, nataka Mungu unipe nguvu. Nimefika mwisho. I've come to there is blocks ahead of me. Or there's something ahead of you and we need a special prayer. Kuna jambo ambalo liko mbele yako na ungesema ya kwamba nataka maombi that may God walk with me, that God will fight with me, that God will be my side. Are you there? That I'd like to pray together with you. There's something that you want to trust God with today. For tomorrow, God to take charge of it. Are you there? Hebu nikuja hapa mbele. Unasema ya kwamba Lord, today I need this special prayer that God to be with me like Moses and Jethro in my life. God will guide me. Maybe it's about the second week. I don't know. You are telling God, I cannot be able without you. Jethro was able to